Ruto anataka hata pesa hii ya CDF anataka kutoa. Hii pesa ya CDF Ruto anataka kuitoa. Anataka atoe pesa hii ili tuende kumpigia magoti kule State House, ati ndiye atufanyie maendeleo. Nyinyi mnataka namna hiyo? Mimi mnaweza kufika State House kuomba Ruto awapatie basari? Mtafika State House mwambie Ruto awatengenezee maji hivi? Mtafika State House mwambie Ruto awatengenezee administration block? Ndio sisi tunamwambia William Ruto, Wakenya wamechoka na ukora yako na udanganyifu wako. Umekuwa ukihadaa Wakenya kwa muda mrefu, na sisi tunakuambia you have taken advantage of poor Kenyans. You have taken advantage of people you think that they don't know what is happening in this country. You want to sell off Kenya Pipeline for 100 billion Kenya shillings. You want to sell off a national strategic investment that is valued at 600 billion. You want to buy it for 100 billion. We will not allow you to do it. Wewe William Ruto umeharibu NHIF ukidanganya ati unaleta mabadiliko. Hii SHA ambayo umeleta ni ya wewe na Duale na marafiki wenu kutuibia pesa. Tunajua hiyo, na Wakenya wameamua wewe na Duale lazima watawaambia ukweli. Taliboigo. William Ruto, through your CS Duale, you have been threatening people. You have been telling us ati mnafunga mahospitali. Tunajua strategy yenu, mnafunga mahospitali ili muite wenyewe waje kukaa na nyinyi, ile deni mko nao yao mbargain, mnawaitisha 10% ndio mfungue hizo hospitali. Kitu kingine mnafanya, mnatuma pesa kwa hospitali ambazo hazipo. Hiyo pesa mnaenda kutolewa, mnagawana wewe na rafiki zako na Duale. Na mimi hivi karibuni nitakuwa kwenye televisheni na podcast zingine nikielezea vile walipanga njama ya kutoa NHIF, walete hii kitu inaitwa SHA, wakarejista makampuni yao, moja inaitwa Apiero ambaye advisor wa Ruto ndiye one of the directors, na ingine ni Convergence, ni mtoto wa Duale, nephew wake ndiye director. Hao ndio wanafanya hii mambo mnaona ya wizi ya SHA. Niseme nisiseme? Wewe Duale umesema hivi majuzi, sababu nimekuambia ukweli. Wewe na huyo blogger wenu anaitwa Itumbi, ambaye kwa hiyo kichwa yake amebeba uji. Mimi ninawaambia hivi, sitawakubalia muendelee kuhadaa Wakenya. Mmesema ati mimi niko na hospitali hapa Kisii ndio sababu ninapigania Wakenya. Mimi sina hospitali. Biashara yangu inajulikana na Wakenya. Mimi niko kwa biashara ya security, biashara ya magari na biashara ya real estate. Sina hospitali. Mimi ninataka mkome wizi ambayo mnafanyia Wakenya through SHA na muache kunyanyasa hospitali za Catholic Church, hospitali za SDA Church. Sivyo? Hawa watu wamefunga hospitali ya Christa Marian, wamefunga hospitali ya Nyanchwa Adventist, wanafunga mahospitali ya Mission. Kwa sababu gani? Wanataka sisi tuende kuwaabudu. Mtakubali tufanye hivyo? Kabla ya SHA kuja, Duale, unajua the whole of Northeastern ilikuwa na 153 accredited hospitals. Sasa hivi tuko na 700 accredited hospitals, na hizo ndio zinalipwa. Zile hospitali za kitambo hazilipwi. Kwani unafikiri sisi hatujui kitu mnafanya? Iko hospitali inaitwa Ladnan Hospital, imelipwa 66 million na ni hospitali iko na room mbili. Hiyo pesa mnatoa kwa bank in large amounts. Kwani hospitali mbona inatoa pesa in cash kwa bank? Ni sababu wanakuletea wewe Duale. Those are the people that you are using to siphon pesa ya raia. Huyu William Ruto ameanza tena mambo ya empowerment. Mwamoro lile alikuwa amesema anatoa watu bottom, alete wapi? Mnaona amefanya hiyo maneno. Sasa ameona kura imekaribia, Wametuibia, Wakenya wameamua hawataki, sasa ameanza kuzunguka tena na empowerment. Hii empowerment ni pesa inafaa kuja hapa kwa shule, pesa inafaa kwenda hospitali, pesa inafaa kutengeza barabara, ndiye anakuja kufanya naye empowerment. Na ndio sababu sisi tumeamua huyu Ruto, hiyo empowerment yake Kisii na Nyamira, mimi kama Kibagendi nimesema hatuitaki. Tari boigo? Kama unakuja kufanya empowerment wewe Kindiki na hao vijana wadanganyifu wamefunzwa na Ruto kudanganya, mulete mapikipiki, mulete tingatinga, mulete car wash machine, mulete vitu hii catering materials, ndio mkuje kufanyia watu wetu empowerment. Tari boigo? Mbakogenda Rift Valley, babe baa abanto chipigipigi, babaa chitinga, babaa car wash machines, intwe bagocha igaa, batoa shilingi 100. Igo nabo motagete igo? Na ndio sababu sisi kutoka jamii yetu tumetafuta kijana moja ambaye amesoma, ambaye wakati alikuwa serikali alifanya kazi nzuri katika Ministry of Communication. Yeye ndiye alileta mambo ya digital migration. Yeye akaingia katika Ministry of Education. Nyinyi wote mnajua kazi aliyofanya. Akaingia Ministry ya Interior, akakuja mpaka akakuwa coordinator wa government ministries zote. Mnajua huyo kijana? Wangapi wako tayari na mimi tusaidie Fred Matiang'i akuwe president? Mko tayari? More tayari? Bono make sure watu wameshika kura, au watoto wanamaliza form 4, Madam Principal, wasaidie washikie ID yao wakiwa shule, wakitoka tu ni kushika kura. Na kura ile ambayo wako guaranteed kupiga ni ya Anthony Kibagendi na ya Fred Matiang'i. Tari boigo?